Morrison atacheza wapi? Na hatimaye maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji bila shaka ziliamua Morrison kucheza huko Msimbazi. Lakini hii leo Yanga wananchi wakiibuka mbele ya waandishi wa habari wakieleza kuwa mkataba wa Bernard Morrison pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi una mapungufu.
Ndio.
Tumsikilize hapo makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela.
Lakini tukienda kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club, walikuwa na maeneo matatu ya kutakiwa kusaini katika mkataba wao. Eneo la kwanza ilikuwa anatakiwa saini CEO wa klabu ya Simba ambaye hajasaini. Sehemu ya pili alikuwa anatakiwa saini mojawapo ya board members wa klabu ya Simba ambapo hajasaini. Sehemu ya tatu alikuwa anatakiwa saini commissioner of oath, kwa maana ya shahidi, hawa ambao wengine tunawatumia sana mawakili, hajasaini. Kwa maana hiyo mkataba wa Morrison ukiuangalia kwa ukaribu na kwa jicho la kisheria na jicho la kawaida la mtu unaonekana kabisa kwamba umesainiwa na upande mmoja. Kwa maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa Morrison kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious, kisha kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Yanga Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Ndugu wa Tanzania, mkumbuke kwamba wakati Morrison anatambulishwa kwamba ni si mchezaji halali wa Yanga, kwamba yuko huru, walisema kuna mapungufu machache. Mapungufu machache hayo ni madogo ambayo yanarekebishika. Yanga hawakupewa nafasi ya kukaa na mchezaji kuweza kurekebisha mapungufu yale. Lakini leo hii mapungufu kama haya, hakuna signature ya kiongozi yoyote wa Simba wala shahidi wala muhuri wa Simba. Tuulizane wenyewe, ni mkataba? Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni. Sasa kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tunajua Morrison amecheza mechi 4 za ligi kuu ya Tanzania bara, kwa tunaomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kuwa Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free. Tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist. Yaani kwamba zile pande mbili, anayetoa ofa na anaye accept, mmoja ameenda kwenye accept, anayetoa ofa hajasaini mkataba. Kwa hiyo nasema kwamba mkataba huu sio halali, mchezaji huyu sio eligible player kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kanuni zifuate za ligi kuu ya Tanzania bara, na pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iweze kutumia haki kama ilivyotumia katika kesi ambayo tulikuwa nayo siku za karibuni. Yalikuwa ni haya machache ambayo tukisema kwamba ni vizuri kuwajulisha, lakini pamoja na hilo, sisi kama klabu ya Young Africans tumeshapeleka malalamiko yetu kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo hatuliziki na hilo jambo, kwa tumesha lodge na kuwathibitishia kuhusiana na mkataba. Hakuna mtu yeyote ambaye ameendorse mkataba huu, hakuna sehemu yoyote ukiachia hapo kwa Morrison, hakuna kiongozi wa Simba yote aliyeendorse, hakuna yoyote aliyeendorse isipokuwa Morrison, the same page. Huu mkataba ukienda kwenye klabu ya ukienda kwenye TMS unaukuta ndio Simba wameuupload na uko pale, lakini ukienda kwenye FIFA, FIFA hawaja accept, wanaamini kwamba mchezaji Morrison bado ni wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo maana tunasema kwamba tunaomba haki itumike, tunaomba shirikisho la mpira miguu nchini tunaliheshimu na tunaheshimu maamuzi yake, kwamba na maamuzi haya tunaomba haki itendeke, ya kwamba sio kwa tunaongea tu kutoka hewani. This is a public document, mtu yote anaweza akawa nayo.
Ila anasema wazi kwamba jukumu la mkataba kuvunjika au kutokuvunjika linabaki baina ya wale ambao wameingia mkataba. Lakini shida iko sehemu moja tu. Nilikwambia awali, Yanga na Morrison shida yao kubwa ilikuwa ni kama wao baina yao kuna mkataba. Ukaja kubainika kwamba mkataba ulikuwepo lakini ukawa na mapungufu. Sasa yale mapungufu ndio kamati ya Mwanjala ikaona kwamba kwa haya mapungufu yaliyopo huu mkataba basi tena hauna uhalali wa Morrison kuendelea kusema ana mkataba na Yanga, sana sana anapewa ushindi yeye awe mchezaji huru. Sasa Yanga wanachokifanya ni kama vile mtu kuna msemo wa Kiswahili wanasema kama kwa kungwi amini kwa mwali kunaliwa, basi na kwa kungwi pia kuliwe. Kwa hiyo wanasema Yanga kwamba sisi tulihukumiwa kwa mapungufu yalikuwepo kwenye mkataba wetu kati ya sisi na Bernard Morrison. Sasa leo kuna mkataba Morrison huko alikoruhusiwa kwenda ana mapungufu makubwa pengine zaidi ya yeye yalikuwepo kwenye mkataba wetu kati ya sisi na yeye. Je, haya Mnayafanyaje? Kwa hiyo wanaiomba TFF kupitia kamati ile ile ya Mwanjala ambayo iliwahukumu wao Young Africa kumkosa Bernard Morrison, iangalie na mapungufu yaliyopo kwenye mkataba huu, alafu ije na majibu ambayo ni sahihi. Ndio nasema wanapoomba kwamba haki itendeke. Lakini unajua shida iliyopo, kama kule mwanzo kulifanyika figisu figisu, utaratibu wa ukutaka, maana yake sasa hivi utajilazimisha kwenda kwenye figisu figisu. Kama utaratibu ndio ulikuwa unataka uwe vile, maana yake ni moja kwa moja kwamba hata mkataba huu nao maana yake utakuwa uhalali wake unapotea. Sasa hapo ndo kwenye shida, na tuwaachie. Mimi nadhani jambo hili silishapelekwa TFF na TFF washalipokea. Itakuwa sisi kazi yetu ni kuhakikisha je, kweli TFF wamelipokea, na kama walipokea ni wajibu wa katibu mkuu wa TFF kuitisha kamati ya Mwanjala kukutana na kuliangalia hilo swala, kwa sababu Yanga wao wanasema mkataba huu wameupata au wameudownload kwenye mfumo system ya usajili ya TFF, manake umewekwa hapo kama kiambatanishi halali kinachopaswa kuwepo, manake unatambulika na TFF, upo ndio mkataba halali kati ya Simba na Bernard Morrison. Sasa kama una mapungufu haya na wao walikuwa na mkataba wao na mapungufu, which is which? Kwa hiyo sasa kamati ya Mwanjala ina kazi kubwa, mimi nadhani, kuliko ni kazi iliyokuwa nayo awali, kama au inaweza ikawa na kazi nyepesi kuliko ni kazi iliyokuwa awali. Kama watasimama kwenye kile walichokiamini kwenye utaratibu uliopita, itakuwa rahisi kuhukumu huu. Lakini wakitaka kujichanganya, wakataka kuleta na hawa usintofahamu zingine, maana yake watu watalifaa na mkataba uliopita ulikuwaje. Kwa hiyo hapo ndo patapoanza utata. Lakini kama watakwenda tu kwamba bana, tuna reference tayari, tulihukumu hawa, mkataba ulikuwa hivi, shughuli imekwisha.
Okay, lakini kulikuwa na kipindi cha maswali na majibu ambacho moja ya maswali ambayo aliulizwa na Musa Jacob Mwakisu ni namna ambavyo kesi inaendelea huko CAS, kwamba walienda na nini ambacho kinaendelea, lakini majibu yake yalikuwa haya.
Ni kweli kabisa.
Pamoja na kesi hii wataanzia wapi, CAS moja kwa moja ama kwenye shirikisho?
Tumeshakata rufaa na tumeshatoa fees ya kwanza, na sasa hivi kinachoendelea ni kwamba wanasema ndani ya siku 15 kwa nani itakuja awamu nyingine, hatua nyingine ambayo itabidi na yenyewe inatokana na tuilipie fees. Kwa hiyo tunasubiri sasa walete maamuzi. Nafikiri wiki hii inawezekana wakaleta jambo lolote wakatueleza, ndio tukaja kwenye hiyo hatua inayofuatia ambayo itakuwa ni hatua ya pili.
Lakini kwa kuongezea, tulipata barua tuliowapelekea, wakatuletea barua kwamba wamepokea, wakaomba vielelezo ambavyo vinatoka kwa Bernard Morrison na TFF. Kwa sasa sisi kama jukumu letu ni kuambia TFF na klabu ambayo inamiliki Morrison waweze kurespond. Kwa hiyo tunaamini na wao walirespond kule CAS. Kwa hiyo jambo linakwenda.
Yes.
Sambamba na hilo, kwa maana ya unyoofu wa mambo, sasa hivi haya mashtaka yenu mnarudisha tena federation au yanaenda FIFA sasa?
Kwa utaratibu jinsi ilivyo, kama una complain yoyote unaanzia na kwenye shirikisho lako. Baada ya hapo ukishindwa na unakwenda kwenye ni mamlaka zingine za juu. Kwa hiyo tumesha lodge kwenye TFF. Kuna kesi mbili. Kesi ya kwanza ilikuwa ni Morrison against Yanga. Hii kesi ya pili sisi ya kwetu sisi, si Morrison ameshasema ni wa Simba? Si ndio? Na anachezea Simba. Kwa hiyo kesi yetu sisi ni nyingine, ni kwamba anachezeaje Simba wakati mkataba wake is not valid? Kwa na wenyewe wachukulie zile zile hatua kwamba kama wakwetu walisema huko sawa una mapungufu. Huu mapungufu haya ambayo hata klabu inayotaka kumwajiri haijasaini hata mkataba, ni mkataba huu.
Ni Frederick Lugano Mwakalebela, lakini pia Hassan Bumbuli amesikika hapo wakijaribu kuweka wazi kwamba wamepeleka kesi na majibu yamerudi, na kesi hii pia wataanzia kwenye hatua za mwanzo.